Wa Taifa Rais William Ruto aliondoka nchini Jumatano kwa ziara ya siku 3 katika mataifa ya Comoros na Jamhuri ya Congo. Ziara hiyo inalenga kuimarisha uhusiano wa Kenya na nchi hizo mbili na kukuza ushirikiano katika masuala ya kiuchumi na kisiasa. Alipokuwa akifanya ziara yake katika mataifa ya nje hapa nchini, Rais amekumbwa na matatizo ya hali ya tete ya kisiasa kutokana na maandamano ya kisiasa na mahakama kupinga kuteuliwa kwa mawaziri waandamizi na kupigwa breki kwa sheria ya fedha na mahakama. Brian Mwai na ripoti kamili.
Rais William Ruto amesisitiza umuhimu wa kushirikiana katika nchi za Afrika Mashariki katika kukabiliana na matatizo kama ugaidi na usalama. Wakati wa ziara yake, Rais Ruto alisaini makubaliano na Rais Faustin Archange na Rais Denis Sassou Nguesso. Makubaliano haya yanalenga kushirikiana taarifa, kuchukua msimamo mmoja katika jukwaa la kimataifa na kupambana na itikadi kali za kigaidi. Rais Ruto anaamini kuwa kwa kufanya kazi pamoja, Kenya, Kongo na Comoros wanaweza kuwafikia amani ya kudumu, usalama na utulivu barani Afrika. Pia amesisitiza umuhimu wa kuongeza nafasi za biashara ndani ya bara la Afrika.
It is a new chapter that we are opening, courtesy of the friendship between our two countries and the wisdom and leadership of President Sassou Nguesso to provide this leadership for the two countries to explore the huge potential that exists in various sectors. Trade, to make sure that we grow trade that currently is minimal, and being minimal means there is huge potential for that growth to move to the next level, to grow our relationship in tourism. We have wonderful tourist products in Kenya. We have wonderful tourist products in Congo Brazzaville. As you are aware, Kenya is home to the earliest remains of man.
Hata hivyo, nchini Kenya, Rais Ruto amekumbana na hali ngumu. Hivi karibuni, mahakama iliamua kuwa uteuzi wake wa mawaziri waandamizi 50 ni kinyume cha katiba. Aidha, mahakama nyingine iliongeza zuio la kutekelezwa kwa kodi mpya ya sheria. Tukio hili limechochea malalamiko ya umma huku maandamano yakifanyika Nairobi, Mombasa na miji mingine nchini. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga aliungana na vikundi vya kiraia kuandaa maandamano haya. Wanadai marekebisho ya kodi na kupunguzwa kwa gharama ya maisha. Utawala wa Rais Ruto sasa uko katika changamoto za kisheria, kwani mawakili wa serikali wamekata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama. Hasa kusimamishwa kwa sheria ya fedha mpya kumesababisha ukusanyaji wa kodi kusimama na kuathiri mipango ya matumizi ya serikali. Uhusiano wa rais na mahakama unafuatiliwa kwa karibu, kwani anajaribu kutatua changamoto hizi za kisheria. Juhudi zake za kuteua majaji na kuongeza fedha kwa mahakama zimechukuliwa kama njia ya kuboresha uhusiano. Rais Ruto anaporejea kutoka ziara yake nje ya nchi, anahitaji kukabiliana na changamoto hizi nyumbani. Brian Mwai, Look Up TV, Nairobi.